Viongozi katika kijiji cha Nkalalo wilaya ya Kwimba sasa wako bega kwa bega kuhakikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayotaka upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kufikia asilimia 85 mwakani inakamilika.
Utekelezaji ni mzuri sana, tunaushukuru sana katika Chama cha Mapinduzi, maana maagizo yetu tuliyokuwa tunayasema viongozi wetu wanayatekeleza. Kwa hiyo hata RUWASA hii ilipokuja tukaikamata moja kwa moja. Zamani tulikuwa na shida kweli, tulikuwa tunaendea mbali Ibindo wapi usiku, lakini kwa sasa na yale mabomba yalipokuja yakapunguza kasia ya kuondoka usiku.
Sasa viongozi hao wanampongeza mwenyekiti wa CCM Taifa kwa maono kuhusu sekta ya maji.
Rais wangu alipogundua hii na kutekeleza haya kwa mawazo aliyoyatoa kwamba kila kijiji au kila mtaa upate bomba safi kabisa, chaguzi atapita vile pita, atapita tu.
Viongozi wa mtaa wanasema ujio wa mradi huo umeondoa kabisa tuhuma za udanganyifu zilizokuwa zikisababisha migogoro ya ndoa.
Tulikuwa tunaota malalamiko, wanawake wanaamka usiku kwenda kuchota maji, kuna wengine ndio hivyo anasingizia anafuata maji kumbe anaenda kumaliza mambo yake huko.
Lakini sasa hiyo
Sijasikia tena.
Milioni 914 fedha za mradi wa maji kwa mtindo wa lipa kwa matokeo, yaani P4R, imewezesha wananchi 4500 wa kijiji cha Nkalalo kupata huduma.
Sasa hivi huduma zote zimeshakamilika, tuko kwenye watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa maana kuwa kulikuwa kuna vituo vya kuchotea maji 8, vyote vilishajengwa na vinatoa huduma. Kilomita za mtandao zilikuwa takriban kilomita 7.9, zote zilishalazwa bomba.
Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Maji haina kigugumizi katika utoaji wa fedha za utekelezaji wa mradi huu. Sasa licha ya kukamilika kwa mradi huu, lakini kuna mingine bado inatekelezwa.
Kwa jumla tuna miradi 7 ambayo inaendelea. Kuna mradi wa maji Ligembe.
Watendaji wa taasisi zinazoshughulikia masuala ya maji wanakumbuka tulikotoka kuhusu utekelezaji wa miradi ya maji na namna ilivyotekelezwa na miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita.
Tukiangalia sekta ya maji tulikotoka zamani, walio wengi watakuwa ni mashahidi. Kwa tunakaa miradi haitekelezeki kwa wakati kutokana na fedha zilikuwa hazitoshelezi, lakini sasa hivi fedha zinakuja. Kwa hiyo nipende kushukuru kwa hilo.